Kumbukumbu kwa uendeshaji wa shughuli za serikali ndio uti wa mgongo wa utendaji kazi wa serikali wa kila siku. Maamuzi yote yataweza kufanyika vizuri kama tunaweza kutunza kumbukumbu zetu vizuri. Tumetembelea mashubaka kwenye maghala yetu na tumepata fursa ya kuonyeshwa baadhi ya kumbukumbu chache tu ambazo zimehifadhiwa. Ninyi watumishi wa Idara ya Kumbukumbu na Nyaraka ya Taifa, najua ziko nyaraka nyingi ambazo zinaeleza historia ya taifa letu kabla ya uhuru, wakati wa ukoloni, mataifa mbalimbali yaliyotutawala. Kumbukumbu zipo mpaka leo. Na leo tumeona hapa ziko mpaka kumbukumbu wakati wa utawala wa machifu ziko pale. Migogoro mingi inayoweza kuwa inaendelea sasa hivi, kwa mfano migogoro ya ardhi, lakini mnaweza mkaona kwamba ili kuweza kutatua migogoro hiyo ni lazima kuwa na kumbukumbu hai ambazo zina uwezo wa kuelezea hali halisi ya namna mazingira yalivyobadilika, kama ni kwenye sekta ya ardhi, umilikaji ulihamishwaje, nani ni mmiliki wa mwanzo kabisa. Kwa hiyo na mambo mengine mengi, historia ya mikoa yetu, makabila tulionayo, mifumo ya kiutawala, uchocheaji wa ujenzi wa taifa. Yako makabila mnakumbuka, hata katika kufanya kazi za kila siku ziko mila na desturi ambazo zilitumiwa kuhakikisha kwamba wananchi wote wanashiriki kuwajibika katika utendaji kazi wa kila siku.
Kumbukumbu zilizohifadhiwa hapa kituoni hupatikana kirahisi inapohitajika kwa ajili ya rejea mbalimbali, hivyo kurahisisha ufanyaji wa maamuzi sahihi kwa wakati. Mfano, majalada ya mashauri yaliyofungwa ya Mahakama ya Tanzania huhitajika mara kwa mara kwa ajili ya rejea ya maamuzi ya mashauri mbalimbali na kwa ajili ya rufaa zinazokatwa katika mahakama husika. Mheshimiwa Waziri, kituo hiki kitaunganishwa na mfumo wa serikali mtandao, yani e-government. Hivyo nyaraka zitakazokusanywa na kuhifadhiwa hapa kituoni zitawekwa katika mifumo ya kidijitali kwa lengo la kulinda nakala halisi na kurahisisha upatikanaji wake zinapohitajika. Aidha, nyaraka zilizozalishwa katika mifumo ya kidijitali zitapokelewa moja kwa moja kidijitali kutoka katika ofisi mbalimbali za serikali zitakazounganishwa na mfumo huo. Mheshimiwa Waziri, mfumo huo bado haujaunganishwa rasmi, lakini tayari infrastructure yake iko tayari.
Kazi iendelee.